Kati ya vitu muhimu ambavyo nimejifunza kwenye maisha na as tunavyosoma kitabu cha Ruth ni kwamba hakuna detail ya maisha yako ambayo Mungu haijui. Hakuna detail yoyote ndogo kubwa ya maisha yako ambayo ni useless. Hakuna detail yoyote ya maisha yako ambayo ni surprise to God, and hakuna detail na experience ya maisha yako ambayo Mungu hataitumia kukupeleka anapotaka kwa wakati anaotaka and kwa utukufu wa jina lake. Na hakuna experience yoyote ambayo Mungu ataiwaste. All things anaviumba na vitengeneza na viandaa for his glory. So do not despise where you are, do not despise who you are, do not despise you as the person, kwamba kwangu kitatoka nini? Who am I? Like, what good thing will come out of me? Do not. Just believe, do your work, surrender to his plan. Kwa sababu Mungu ambacho anafanyaga ni kutushangaza tu. He works, he does beyond our expectations. Kama vile kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20 na 21 kwamba God can do exceedingly abundantly more than what you can ever imagine, think or pray, according to the power that works, I mean, to his power that works in us. Not your power, not your capabilities, not your resources, but according to his power. So to God be the glory. Amen. Amen. Let's go. So, jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Welcome back to my YouTube channel. Na tunaendelea na kitabu cha Ruth chapter 4. Hii ndio ilikuwa ni chapter ya mwisho, and hopefully umeangalia chapter zilizopita. Na kama hujaangalia, please go and watch after this video. Kutoka kuna kitu kizuri sana cha kujifunza, and I'm pretty sure God will meet you in those videos. Amen. So, tuendelee na kitabu cha Ruth chapter 4. Chapter 3 tulimaliza kwamba Ruth ameenda kwa Naomi kamweleza yote ambayo amezungumza na Boaz, na Boaz utayari wake wa kwenda tuseme kumtafutia yule jamaa wake wa karibu au utayari wake pia wa kuoa endapo itatakiwa afanye hivyo kama yule jamaa wa karibu atakataa. Na Ruth mara ya mwisho alimwambia kwamba this man won't rest until he does kitu ambacho anatakiwa kukifanya. So chapter 4 verse 1 says, Boaz akakwea kwenda mpaka langoni, akaketi pale, na tazama yule mtu wa jamaa aliyekuwa karibu ambaye Boaz amemnena akapita, naye akamwita, haya wewe karibu uketi hapa, naye akaketi. Kisha akatoa watu 10 miongoni mwa wazee wa mji, akamwambia, ninyi nanyi ketini hapa. Wakaketi. Kisha akamwambia yule jamaa, huyu Naomi aliyerudi hapa kutoka nchi ya Moabu anauza sehemu ya ardhi aliyokuwa nayo ndugu yetu Elimelech. Nami ilikuwa nia yangu nikujulishe wewe na kukuambia uinunue mbele ya watu hawa waliopo na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama wewe utaikomboa, haya uikomboe, lakini kama hautaikomboa uniambie ili nijue mimi, kwa kuwa hakuna mtu wa karibu, hakuna mtu wa kuikomboa ila wewe, na baada yako ni mimi. Naye akasema, nitaikomboa mimi. Ndipo Boazi akasema, siku ile utakapolinunua shamba mkononi mwa Naomi, utamnunua Ruth pia, huyu Moabu mkewe marehemu, ili makusudi umuinulie marehemu jina katika urithi wake. Basi yule jamaa aliyekuwa wa karibu akasema, mimi sitaweza kulikomboa kwa nafsi yangu, nisije nikauharibu urithi wangu mwenyewe. Basi haki yangu ya kulikomboa ujichukulie wewe, maana mimi sitaweza kulikomboa. So kama alivyoahidi, Boazi kaenda kukutana na yule jamaa wa karibu ambaye alitakiwa yeye kwanza ndo kama yuko tayari kununua ile mali alizokuwa nazo Elimelech, then aweze pia kumnunua au kuseme kama kumrithi, kumchukua Ruth kama mke wake. So kwa watu wa zamani, gate ilikuwa ni place ambayo kulikuwa kuna mabadilishano ya kibiashara, lakini pia ilikuwa ni sehemu ambako haki ilikuwa inaamuliwa na vitu vingine. Na langoni walikuwa wanakaa watu ambao ni respectful, watu ambao ni wise, watu ambao ni respectable katika society, including Boaz. Kama tulivyoona kwenye chapter zilizopita kwamba Boaz alikuwa ni mtu ambaye anaheshimika katikati ya jamii. Okay. So tuendelee. Boaz kaenda pale kwa langoni, Na alipokuwa ameenda langoni, Biblia ya Kiingereza inasema lo and behold, lo oh behold, yani tazama, yule jamaa wa karibu akapita. Like Boaz ameenda kwenye lile eneo la maamuzi yanapofanyika, lakini kama ni coincidence this person anakuwa na pass by. Biblia inasema kwamba was passing by, alikuwa anapita, akamwona, akamwita. Again kumbuka this person alikuwa na nia kweli ya kumtendea jambo zuri, ya kumtendea jambo zuri Ruth, lakini at this time tunaambiwa lo and behold, tazama, like it wasn't something ambayo sio kwamba alikuwa ashakutana naye au kaenda kumfuata kwake. This person was passing by. Akamwita afu akaketi pamoja na wazee wengine. Biblia inasema kwamba jambo huthibitika kukiwa kuna mashahidi wawili mpaka watatu. So akakaa na akachukua wazee wengine 10 akamweleza lile shauri zima. So again, kama nilivyosema mwanzo, there's nothing as coincidence kwenye maisha yako. There's nothing like tu imetokea ni kama ni sijui niseme serendipity. God uses those details kukamilisha his plan, right? Okay. So this person hatumjui ni nani na Biblia haijamtaja, lakini I'm pretty sure kwa sababu Boaz alikuwa anamfahamu, pengine alimuita kwa jina lake, but his name has been omitted kwenye Biblia. Kuna scholars ambao wanasema pengine ni kwa sababu hawakutaka kuharibu urithi wake, kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye ana familia yake, ana urithi wake ambao pengine kashaugawa kwa watoto zake, lakini pia ilikuwa ni shame kwa vizazi ambavyo vingekuja, ingekuwa anajulikana as if a person ambaye alikataa kutimiliza sheria ya Bwana kwa kumchukua Ruth kama mkwewe. So inawezekana ikawa ndio imeondolewa kwa sababu hizo, but that is not important as kama ambavyo hajatajwa, basi na sisi we don't see importance, but tunaona the importance of his character. Okay, so this man anakuja kumwambia Bwana, kwa kuwa ni jamaa wa karibu, you have to take mali za Elimelech na ununue shamba lake. Akamwambia okay, that's a good deal, I'm okay. And akakubali. So alivyokubali akamwambia okay, but ukishamoa, ukishachukua lile shamba, you have to take Ruth as a wife. Akamwambia no, no, sitaki kuharibu nini urithi wangu, basi wewe chukua haki yako, chukua haki yangu. Sometimes kuna things ambavyo at first zinakuja kwetu kama good deals, right? Kama good deals. And una jump into taking those deals without knowing the consequences of wewe kuchukua lile deal. So we have to be careful. Na usifanye haraka kuchukua maamuzi without considering the weight, if utaweza hautaweza. The good thing about this man was honest, kwamba I can't do that, but despite of his honesty, bado hakikuwa kitu ambacho kilikuwa ni pleasing before God. So this man akasema haki yangu unaweza ukaichukua wewe. Kwa hiyo kumbe haki inaweza ikawa transferred. Na tuliona kwenye Biblia kuna mtu ambaye ashai transfer right, ambaye alikuwepo nani? Esau alitransfer right ya birthright kwa Yakobo. Na we know all the consequences baadaye kutransfer haki yake uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Yaani baraka zote ambazo zingekuwepo za Esau zote zikaenda kwa Yakobo, including ruling. Biblia inasema kwamba zile baraka, baraka za Yakobo ambazo alibarikiwa na baba yake ambao ni Isaka, zote zile kubwa kubwa, heavy heavy things of greatness alivipata Yakobo. Kwa sababu gani? Haki ilikuwa transferred. So inawezekana sometimes wewe kwa matendo yako na maamuzi yako kwa baadhi ya vitu, whether unajua or you don't, unakuwa na transfer your right. Sio lazima birthright, lakini any right ambayo something is yours but you're transferring it to someone else's, to someone else. Kwa ile kitu kama kwa kuna blessings, kwa kuna God's blessings on that right, utaikosa. You keep on praying, you will keep on asking God, lakini those blessings will be transferred to another person. Wewe kama mtu mwenye haki, ishi kama mtu ambaye unajua ni mwenye haki. Wewe kama mrithi wa Mungu, ishi kama mimi ni mrithi wa Mungu. I am the heir of the kingdom. I am the heir pamoja na Kristo. So claim vitu ambavyo vinaendana na haki yako, vinaendana na urithi wako katika Kristo. Don't kuwa una sell sell tu na una vitupa tupa, tunakuwa una, yani you are reckless. Yani usisemaje, you don't care. Okay, let's go. Another important thing cha kufahamu, tulishajifunza a little bit about tulijifunza kidogo kuhusu huyu jamaa wa karibu au mbari ya karibu. Jamaa wa karibu, mbari ya karibu, kwa Kiingereza ni kinsman. We learned about that. Kwa Kiebrania kinsman ni goel, ambayo inamaanisha ni redeemer. Sawa, mkombozi. And this person alikuwepo ana kazi yake ni kukomboa mali Za ndugu zake, lakini pia kumwinulia jina ndugu yake. Ukiangalia hapa kwenye hichi kitabu cha Ruth, kazi ambayo alikopo nao anatakiwa achukue huyu mbari ya Elimelech, alikopo ni kwanza anunue mali za Elimelech, lakini pia amuinulie jina. You see, alikopo na both two rights. Sawa? So na utasoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 25 imeelezea vizuri kabisa kama nini, kama kazi ya hizo ya huyo mbari ya karibu, sorry, kinsman au mbari ya karibu ambaye anavyotakiwa kuvifanya. But one thing cha kufahamu ni kwamba Boaz alivyoenda pale kwenye gate alisimama kama advocate, kama wakili wa Ruth. Sawa, alichukua nafasi yake kumwelezea Ruth. Ruth hakwenda pale kwa kujieleza mbele ya wazee yeye kama yeye, but alikuwepo na mtu ambaye ni wakili, alikuwa ni advocate wake wa kwenda kueleza yale ambayo shida zake alikuwa anazitaka. And the same thing ambacho kina happen kwenye Ukristo wetu. Sawa, we go before God not by, yani tunaye tayari msemaji. Sawa, tunaye tayari mpatanishi. Ukienda mbele za Mungu, Kristo anakupresent haki yake, utakatifu wake, ukamilifu wake, unakuwa unakupresent. That's why kwenye kitabu cha Yohana inasema kwamba pray in the name, yani kuomba katika jina la Yesu, pray by my name, yani kuomba kwa jina la Yesu au katika jina la Yesu, in the name. Manake pale it's not you just praying and claiming things, but vile vitu unavyoviomba vipo in acceptance of Christ's mind. Sio, unaelewa? Yani vinaendana na nia ya Kristo, cha kwanza. Cha pili, kwamba unaomba yote haya katika ukamilifu, katika haki ya Kristo, kwa sababu wewe kama wewe, you don't have any right to go there before God and present yourself. You do not have any right. But we have right, we have access to go before God's throne and ask for mercy, ask for grace. And Mungu alivyokuwa ni gracious to us, ana grant sisi kama matarajio yetu, lakini zaidi sawa na utajiri wa neema yake, utajiri wa nguvu zake. So naelewa tayari tunaye msemaji mbele yetu. Like sometimes unaweza kuwa umekaa hapo, shetani anakopa ananong'oneza vitu, anasema things, ana speak a lot of things, but you have someone ambaye ni representative wako, your advocate, your kinsman, right? And then kitabu cha Ufunuo, huu mstari ninaupenda mno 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 sana. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 inasema hivi, nao hao walikuwa ni wale wenye uhai. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Listen to this. Kuna hii scenarios ambazo zinaendelea, sio scenarios, of course ni real things ambazo zina happen in our societies, especially we Africans. People be like, yo, unajua this nini ilikuwa imeletwa kwa na mzungu, etc, etc, etc. Say whatever you say, but you have to know this. God is the rightful owner of you. And kama na kwa sababu tulikuwa tusha mess up things na tushakuwa kwenye under utawala mwingine na ukandamizi, but still God alilay plan nzima ya kumleta Kristo ili atununue. Sio, unaelewa that thing? Ili atununue, sawa? Na alivyotununua, amesema ametununua kutoka katika kila kabila, kila jamaa, kila lugha, kila taifa. So it doesn't matter what your language is. Mi kabila langu ni Mnyamwanga. So God bought me. Haijalishi mimi ethnicity yangu ni ipi, race yangu ni ipi, sijui nini yangu. It doesn't matter. Your gods. Na yani wewe ni mtu wa Mungu. Ukisema hivyo gods ile yenye apostrophe, like wewe ni wa Mungu. Kwa kitabu cha Yohana 3:16 inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yetu, si ndio? Na kila mtu atakayemwamini awe na uzima wa milele asipotee, right? That is what the Bible says. Because he loved us. And when you're speaking of God's love, and your love is very strong and it can conquer anything and everything, right? So soma kwenye kitabu cha Isaiah, I love this verse too. Kitabu Kitabu cha Isaya 43, nitaanzia mstari wa kwanza, nitasoma mstari wa kwanza na mstari wa 4. Inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope maana nimekukomboa. You see the things. Hallelujah. You see, maana nimekukomboa. I've redeemed you. I love Jesus. Okay. Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Wewe u wangu. Hey, mimi ni wako. Yeah. Okay, sisi tu wake. Kristo ndani yetu, sisi ndani yake. Sisi tu wake, right? Ametukomboa. Like yeye ndo rightful owner. Shetani hako na mamlaka hapo. Sijui kitu gani hako na mamlaka there. Sijui nani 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 hako na mamlaka there. He has bought us. And kwa nini ametununua? I love Jesus. Okay, kwa nini ametununua? Anasema kwamba okay, mstari wa 4 anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Oh Jesus, you're beautiful. Okay, listen to this. So Mungu anasema kwamba Yakobo, mimi niliyekuhuluku, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wa kwangu, kwa kuwa nilikuona wa thamani machoni pako. Oh, Jesus. Sikiliza. Wewe hapo unaweza kuwa umekaa, you don't even know your value. But guess what? Jesus knows what your value is. Ndio maana akaacha all enzi alionayo, utukufu wote ule alionao, akaja kuishi kama mwanadamu, tena mwanadamu mwenye kudha, yani mwenye yule mwanadamu wa hali ya chini, sijui nisemaje, mwanadamu yule akaja kuishi kama sisi, sawa, akatake this human form kama sisi ili atukomboe. Kwa sababu gani? Ametuona wa thamani. How can you see mtu wa thamani ambaye humpendi? Cha pili anasema nimekuheshimu. Jesus, just imagine God respects us. We are respected by God. Ameturespect. But pia anasema kwamba na nimekupenda. Sio kwa sababu sisi like tuna madegree, sio kwa sababu sisi tuna masifa fulani mautajiri, sio kwa sababu sisi tuna ni miamba fulani hivi. No, no, no. No, no, no. None of that. Sio, unaelewa? None of that. Ni kwa sababu yeye kama yeye moyo wake ulivyo mzuri, ametuona kuwa wa thamani, katuheshimu, katupenda. Sikiliza, unaweza ukawa umekaa hapo hivi na doubt like, is God for real? Does God love me? Of course he does. And hivi vitu waga ni personal experience ndio unaweza ukavielewa zaidi. I pray that God meets you where ambapo upo, hapo ulipo, na kuthibitishia haya maneno anayosema kwenye neno lake kuwa ni ya kweli. Maanake these words are not in vain. What he says, he does. Right? Yaani Biblia inasema kwamba Mungu ameikuza ahadi kuliko jina lake. This wewe ndo uelewe kwamba kile kitu ambacho Mungu amekisema it's even ni kikubwa kuliko his own name. Ni jinsi gani Mungu ambavyo amejicommit to do things ambavyo anavisema in his word. Another thing cha kufahamu kuhusu redemption, ukombozi una gharama. Sawa? Gharama ambayo Yesu alitoa, alifanya kutoka msalabani, yaani kutokuacha vyote, akaja akauliwa, akadharauliwa, akafa kwa ajili yetu. That is the cost. Na kutaka kujua that cost was even too much. Anaenda pale Gethsemane, like he's praying mpaka yani mpaka yani si mpaka damu zinatiririka. Ushaona mtu ambaye ana pray mpaka damu zinatoka? Yaani hivyo ndio ujue kwamba it was hard for him. Again, ukisoma Boaz alikuwa anamwambia huyu mtu wa karibu kwamba okay, swala sio tu kwamba umeona dili zuri uko tayari kulinunua, but you have to take even the wife. Redemption has a cost. Every single good thing that you see has a cost. Kila mtu ambaye unamuona anamjua Mungu huko duniani, popote unapomfahamu, that man amepay cost.
Ya muda ambao hataenda kuzurura kwa watu, hatakuwa anatafuta informations kuhusu watu, hatakuwa anazubaa sijui kufanya vitu visivyo na msingi. Ana find time, anaanza kumtafuta Mungu. Anakaa chini anajifunza about God, anakaa chini anaomba. Kuna watu leo hii unaona like they are rich, they have sacrificed a lot to get there. Kuna watu ambao unaona, kwa mfano mimi I'm really impressed with people ambao wana a lot of informations ambazo zinaendelea in the world, kwa sababu tunatakiwa tuwe aware na where tuko na tunakoenda. So they have those informations, wanakuwa wanatuongelesha, wanatuambia those details. Ni kwa sababu those people behind wamekaa chini, wamesoma, wamechambua data, maneno magumu, mavitabu magumu, wameturahisishia kuja kutuambia. Na wengi tunapendaga that thing, lakini redemption has a cost. Everything has a cost. Everything beautiful has a cost. Sawa? Yes. Na cost ambayo ya wokovu tulionao leo ni cost ni Christ. You don't have to pay nothing except you have faith and obey. Just trust and obey. Obedience ndo cost ambayo unaweza kuifanya. Wewe huwezi ukajisave. No way, you can't save yourself, right? Okay. So, tushaona character ya Boaz, vile ambavyo pia amempresent Christ. All these vitabu vyote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, they talk about Jesus, what he does, who he is. So again, this is ni typology ya Kristo na kitu ambacho amekuja kukifanya on earth. Tuendelee. Inasema basi hii ilikuwa desturi ya zamani za kale kwa Israel kwa habari ya kukomboa na kubadiliana ili kuhakikisha yote mtu huvua kiatu chake na kumpa mwenzie, ndivyo walivyohakikisha neno katika Israel. Basi yule jamaa akamwambia Boaz, wewe ujinunulie mwenyewe. Akavua kiatu chake. Naye Boaz akawaambia wale wazee na watu wote, leo hivi ninyi ni mashahidi ya kwamba mimi nimenunua yote aliyokuwa nayo yaliyokuwa ya Elimelech na yote yaliyokuwa ya Kilioni na Maloni mkononi mwa Naomi. Tena huyu Ruth Mmoabu mkewe Maloni nimemnunua awe mke wangu, makusudi nipate kumuinulia marehemu jina katika urithi wake, jina la marehemu lisikatike miongoni mwa ndugu zake wala langoni pa mji wake. Leo hivi ninyi ni mashahidi. So now we see the man ali declined the offer. Boaz just did what he said. Like kile kitu ambacho Naomi alikuwa kule busy, I think she was praying, saying, God, this man will not rest until he does what he has to do. So prayer imekuwa answered, man. Watu wame witness. Okay, tuende mstari wa 11. Inasema hivi, na watu wote walikuwepo langoni na wale wazee wakasema, naam, sisi ni mashahidi. Bwana na amfanye mwanamke huyu aingiaye nyumbani mwako kama Rahel na kama Lea, wale wawili walioijenga nyumba Israel. Nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mashuhuri katika Bethlehem. Nyumba yako ifanane na nyumba yake Perez, ambaye kwamba Tamari alimzalia Yuda, kwa wazao atakaokupa Bwana katika mwanamke huyu. So these people wamekuwa mashahidi na wameshuhudia kile kitu ambacho amekifanya, and then wanaanza kuwa wish well. Kitu cha kwanza anamwambia kwamba mwanamke huyu, sawa, sasa mwanamke huyu afanywe kama Rahel na Lea. Huyu Rahel na Lea ni nani? Hawa walikopo ndo wanawake wawili ambao wameijenga nyumba ya Israeli. Yale makabila 12 yalitokana na hawa wanawake wawili. Walizaa watoto, wale watoto ndo wakaja kuwa ndo nyumba ya Israel. Ukisikia nyumba ya Israel na talk about those 12 tribes za Israel. So katika hizo, yani manake Israeli Mungu alikuwa anataka kuijenga, naambia alikuwa anamwahidi Ibrahim kwamba itakopo hivi kama mchanga, kama nyota, etc. Ndo hii imekuwa built na these two women. Japo walisaidiwa kuzaa na wajakazi wao, kila mtu alisaidiwa na mjakazi wake, lakini out of them God built the Israel we have now, the Israel we see now, au tuseme the Israel ambao Biblia inaizungumzia. Sawa? Kwa hiyo anamwambia naye awe na baraka ya fertility, right? Awe na baraka ya fertility na Mungu akajenge something out of this woman. Like unajua this woman ni Moabu ambaye yani is way too far. Yani sijui nisemaje, kama watu waliotengana huko na Mungu huko mbali huko hivi. Lakini this person leo anakupa analinganishwa na Lea na Rahel.
Yo, nimekuambia mwanzoni hakuna detail ya kwako ya Mungu ambayo hatoitumia na ambayo it's waste. Nothing is waste. You see now this person, the way people are blessed. Na uwezi ukamwambia mtu ubarikiwe kama fulani au ubarikiwe kama kitu fulani if you don't see, you don't believe with your eyes, you're not sincere of those blessings. Huwezi ukamwambia mtu leo ubarikiwe na baraka za kiongozi if you don't see leadership spirit in that person. You can't. So this person saw what Ruth had. Sawa? Yeah. And another thing alichoambiwa kuambiwa kwamba anasema kwamba nawe hapo sawa, anamwambia Boaz, nawe ufanikiwe katika Efrata na kuwa mtu mashuhuri. Again, unaambiwa kwamba kwa Biblia za Kiingereza anasema kwamba Mungu akusaidie, ni kama sort of kind of prayer, lakini sort of kind of wishes etc. Blessings na nini, kwamba uwe ni mtu ambaye utafanya mambo yanayoendana na hadhi yako. Sijui nisemaje, you do things that are worthy. Sawa, yeah, vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo ni good, na uwe mashuhuri. Again, unajua hata kwa kitabu kile cha Proverbs 31, you see the man ambavyo anaambiwa utakuwa praised katikati ya wanaume ukiketi langoni, sifa zake zitakuwa zimeenda. Ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, again, sifa za mwanaume zinavyotajwa kwamba jina lako ni kama manukato, sorry, jina lako ni kama manukato. Kwa Kiebrania jina ni character. So again, huyu mtu in any character yake inasambaa kama manukato. And another thing, in read whatever you can read, you see how these men na good characters zinaendana, how these men na successes zinaendana. Mimi kitu ambacho nilitoka nacho hapa ni kwamba blessing, kwenye marriage kuna blessings zake. Kuna blessings hutokaa wahi kuzipata katika maisha yako simply because you're not married. I'm not saying you won't be happy. I won't say you won't be fulfilled. I won't say kwamba you won't achieve things, lakini kuna specific blessings ambazo zinakuwa named wewe kupata baraka. For example, to a man, Bible says any man who findeth a wife finds a good thing, na amejipatia kibali kwa Bwana. So kuna level za kibali mtu wangu upate ni mpaka uoe. Sijui that point na make sense, but I hope it does. Kwa sababu sasa tuko, yani, I don't know what to say, lakini saizi marriage inakuwa kama ni scam, right? But kuna blessings ambazo you won't get until you're married. Be it a woman, be it a man. You won't get some blessings until you marry my friend, my brother, my sister. Okay, Mungu atusaidie tuolewe. Amen. Tuoe na kuoana. Amen. So, let's go on. Na hapa pia anamwambia kwamba na nyumba yake ifanane na nyumba ya Peresi. Who is Peresi? Peresi katika wale ambao tunaambiwa watoto wa Lea na Rahel, kulikuwa Lea alikuwa na mtoto ambaye anaitwa Yuda, ambao ndio tunasema Yesu ametoka kabila, tunasema Yesu wa kabila la Yuda na nini. So Yuda alikuwa na watoto zake. Mtoto mmoja akamuoa binti anaitwa Tamari. Lakini mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho hakuwa, yani wote walikufa na hawakuwahi kumzalisha yule mwanamke. Kama vile vile ndugu yako amekufa hajaacha mtoto, unakuja mdogo mtu unafuatia. So baadaye this man akaamua kufanya nini? Huyu mwanamke Tamari aka play tricks, ambapo baadaye Yuda akamuoa huyu Tamari. Alivyomuoa akazaliwa Peresi. Na ukisoma kwenye ukoo wa Yesu yote unamkuta Peresi. Na specific kwenye kitabu cha Mathayo 1 inaelezea kwamba Yuda akamzaa Peresi kwa Tamari. Why anafananishwa Tamari kama vile alivyo Ruth? Wote walikuwa ni wanawake ambao wamepata watoto zao kwa njia ya kupitia watu wengine, sijui yaani waume zao wamekufa bila kuacha watoto. So akazaliwa nini? Akazaliwa Peresi. Again, baraka ya uzao. Mungu atusaidie. Amen. Tuendelee. Mstari wa 13 tunasema basi Boazi akamtoa Ruthu naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Na wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israel, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye hakupenda naye akufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. So Ruth na Boaz wameoana. Ruth kapata mtoto anaitwa Kapata mtoto. Again, kuna wanawake ambao wanakuja wanasema maneno mazuri kwa Naomi kwamba Mungu hajakuacha, huyu mtoto atakuja atakuangalia na nini na nini na nini etc. You see, kuna kitu kinaitwa the importance of sisterhood. Most of us hatuna, yani sijui nisemaje, kuna circle ya sisters na pia inawezekana kuwa kuna circle ya brothers. Wewe kama mwanamke, find good friends kwenye circle yako. Those people ambao they speak well of you, those people ambao they speak God's mind into your life, those people ambao watakuwepo pale na wewe, sawa, wanakutia moyo, wanakuzungumzisha nia za Mungu, sio nisemaje, God's mind, wanakuzungumzisha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, hawaachi kumtukuza Mungu kwa maisha yako, whether you're up, whether you're down. You get my point? Yes. And most of us, to be honest, we don't have those people. But if it's God's will, let them come to us. Let us meet them in the name of Jesus. Amen. So, anasema kwamba basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamwita jina lake Obedi, ndiye baba yake Yese aliye baba yake Daudi. So now you see, Obedi, maana ya Obedi ni servant of God. Sawa, servant of God. Unajua hapa tumesoma kwamba Mungu akamfungua tumbo, yani Mungu akamjalia kuchukua mimba Ruth na akazaa mtoto. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura 30 31 utaona Rahel kafungwa tumbo, lakini baadaye ni Mungu akamfungua tumbo. Ukisoma habari za Rachel, Rachel ndo Rahel, I mean Rebecca, the same thing kinakuwa kina happen, God ana intervene. Jamani, Mungu aka intervene kwenye matumbo yetu. Watoto tutakaowazaa. Kwenye kitabu cha Mwanzo kuna sehemu inasema ni mtoto gani, I don't remember. Kama sio Enoko, sio ni Methusela, siko na kumbukumbu vizuri. Inasema alivyozaliwa huyu watu walianza kumcha Mungu. Jamani, hebu kama hujazaa, kama una watoto tayari, kama unajitarajia kupata watoto, Mungu akufungue tumbo. Lakini ikawe ni sehemu yani ya kiwanda ambacho Mungu anapitisha watu wakuu ambao watafanya mapenzi yake. Nikisema wakuu, don't think like atakuwa too rich. For who? For what? Watu ambao wataishi makusudi yao on earth. You get my point. Okay. Oh Jesus. So Obedi anakuja na baadaye atakuja kumzaa Yese. Yese anakuja kumzaa Daudi. And the lineage inaenda mpaka kwa Yusufu babake Yesu, babake mlezi Yesu, babake tuseme babake Yesu, na mpaka kwa Yesu mwenyewe. Imagine this story inazungumzia of God's grace kwa watu ambao hawakustahili hiyo grace, wakina Ruth ambao hawakuwa taifa la Israel, hawakuwa the chosen one. God akawatumia na Mungu akatumia this beautiful story ya how Ruth was redeemed, how Ruth alikopo tuseme alinunuliwa na Boaz, kuonesha picha yote Yesu Mungu yote atakayokuwa anafanya kwenye maisha yetu. Yaani huku kote kwenda kurudi kwenda kurudi, Mungu ni kusemaje? Nimekukomboa kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nimekuheshimu na nimekupenda. Yo, this is to tell us of God's love, God's grace and mercy, lakini zaidi zaidi redemption and salvation by faith through Jesus Christ. Hallelujah. So, tumalizie mistari ya mwisho. Nasema hivi ndivyo vizazi vya Peresi ambaye ni mtoto wa Yuda. Sasa Peresi alimzaa Hesron, Hesron alimzaa Ram, na Ram akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmoni akamzaa Boaz, na Boaz akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi. So ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo, oh Jesus, sijui nimetumia muda gani mpaka sasa hivi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 5 anasema hivi, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Do you remember who Rahabu was? Alikuwa ndo yule kahaba. Kwa hiyo Boazi ni zao la kahaba Aliyekuwa converted kwenye kumwamini Mungu. Na kusoma kitabu cha Waebrania inasema Rahabu kwa imani aliwapokea wale wapelelezi ambao baadaye ile Yeriko ilivyopigwa, yeye Rahabu na nyumba yake hawakudhurika. Kwa nini? She had faith. Jamani, faith is a game changer, right? Again, Rahabu hakupata haki tu kwa kuwaweka wale watu ndani, lakini kwa imani. Hiyo imani yake ndio ikamfanya yeye awaweke wale wapelelezi ndani, na kupitia yeye ukapatikana ukombozi katika familia yake. You get my point around now? Again, Boazi, historia ya mama yake haikuwa nzuri, lakini who is God? Imagine Boaz, the person he became. So it doesn't matter aliyekuzaa. Ifike time mature katika imani, katika Kristo. You know that it doesn't matter mimi story yangu imeanzia wapi, wazazi wangu walikutanaje, but I am here kwa ajili ya wazo la Mungu, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ambaye kaninunua kutoka kwa damu yake, yani kwa gharama ya damu yake, kutoka kwenye kabila langu, kutoka kwenye ukoo wangu, kutoka kwenye taifa langu, kutoka kwenye lugha yangu. Nami ni mfalme, kuhani wa kifalme, ninatawala juu ya nchi. God bless you so very much. This series naamini imekuwa blessing. Tutaangalia series nyingine yoyote ile kwa neema ya Bwana. Have a good time. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Pia kualika na watu wengine. Mpaka wakati mwingine, Mungu awakutunze na awatunze wote.